Kutumia silaha ya maombi. Ni jukumu letu sisi Wakristo kutumia silaha ya maombi. Ni jukumu letu sisi Wakristo kutumia silaha ya maombi.
Unapotutamkia mema, inaonyesha ni jinsi gani unapotutendea mema. Heshima zina wewe Bwana, mamlaka na utukufu tangu milele na milele. Wewe ndiwe Mungu, tumekimbilia kwako, maana umetuambia Zaburi ya 31, nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike milele. Tunakuomba Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kafungua akili zetu tuelewe maandiko ya Bwana, fungua fahamu zetu ya Bwana, ili Mungu wa mbinguni ukuze imani yetu katika steji nyingine ya maombi. Tunapokwenda kukuomba e Bwana, ukasikie sala na dua zetu, maombi yetu kwa lugha ya kwetu, kwa kabila la kwetu. Tunakusihi e Bwana kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu e Bwana usitupungukie. Tunaomba kwa utukufu wa jina lako, kila mwenye pumzi na aseme amen. Wewe Mungu hajakusahau wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na tunashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ambayo ametupa, ambao ni nafasi ni ya muhimu kwetu, kwa sababu ametupa fursa, ametufungulia mlango wa sisi kumwomba, kwa sababu Yesu mahali pengine anasema hata sasa mjaomba. Kwa hiyo Mungu ametupa fursa ya kumwomba na ashukuriwe kwa ajili ya neema hii. Bwana asifiwe. Na tusisahau, kwa sababu Mungu alitupa neema tangu siku ya Jumanne tukizungumza habari ya mahusiano, na tulisema jinsi watu walivyoomba ni kile kipengele, wakasema mchungaji pale kama muda ulikuwa kidogo, mambo yalikuwa mengi, na mahusiano tuliyachanganua kwa mapana yake. Lakini leo hii nikasema tutazungumza katika pande mbili. Bwana asifiwe. Bila kutoka kwenye kichwa cha somo kinachosema Mungu hajakusahau wewe, na mstari wetu wa moyo ni ile Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 4 na wa 5. Maandiko yanasema, neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Tumekubaliana kwamba leo hii tunaenda kugusa kipengele B cha mahusiano, ambapo Mungu alitupa neema tuligusa kipengele A siku ya Jumanne, na kwa sababu hiyo, kwa ajili ya neema ya Mungu iliyo hai, Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari kwa ajili ya kusikia na kuomba? Uko tayari kwa ajili ya kusikia na kuomba? Biblia, maandiko yanatuambia kabla sijakuweka, kabla sijakuumba nalikujua, na kabla hujatoka tumboni mwa mama yako nalikutakasa. Na kwa sababu tunagusa kipengele cha mahusiano, usisahau kwenye Mwanzo 2 mstari wa 18 nasema hivi, Mungu akaona si vema, Bwana akaona si vema mtu huyu aishi peke yake, atamfanyia msaidizi wa kufanana. Usisahau kwamba kabla hujaingia tumboni mwa mama Mungu alikujua, na walivyotoka alikutakasa. Kama Mungu alikujua, alishajua utaolewa na nani, utamuoa na utaoa nani. Na kama alikutakasa, alishakutenga wewe na mkeo na mmeo, kuna kazi au wajibu alishawapa, kwa sababu anasema nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa hiyo nabii, siku ya Jumanne tulizungumza, unaweza ukawa nabii. Tunapoimba nyimbo nyingine za unabii zinaonyesha mambo yatakayokuja mbeleni, nyingine zinatuonyesha mambo ya sasa. Tunaweza tukaonyesha unabii wa kushauri watu, tunawaambia usipofanya hivi kinatokea hiki. Na tunaweza tukawa nabii tukawa tunakaa tunafundisha. Tunaweza tukawa nabii kwenye maisha yetu ambao watu wanaangalia wanasema, kwa kweli tusipoiga familia kama ya fulani tutakuja kuwa kama familia ya fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana akasema ametuweka kuwa nabii. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mstari ambao tunasimamia kwenye mahusiano, tulisema tunagusa vipengele viwili, kipengele cha mahusiano walio ndani ya ndoa na ambao wako mbioni kuingia, ndio kipengele ambacho tulikubaliana tunaingia. Ukisoma kile kitabu cha Nabii Amos, kile kitabu cha Nabii Amos ule mlango wa 3, mlango ule wa 3, Nabii Amos ule mlango wa 3, ule mstari wa 3, maandiko yanasema hivi: je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Wasipokuwa wamepatana. Rudi kwenye Zaburi ya 133. Zaburi ya 133 tupate pa kushikia. Zaburi ya 133 mstari wa kwanza na mstari ule Wa tatu, mstari wa kwanza na mstari wa tatu. Zaburi inasema hivi, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Mstari wa tatu na mstari wa nne, kama umande wa Hermoni ushukavyo milimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele. Watu wawili wanaweza kutembea njia moja wasipopatana, maanake kuna makubaliano, na sisi tuna makubaliano na Mungu, na ndio maana tuko hapa, tumepatana kwamba tutamuomba Mungu alipotuambia katika Isaya 1:18, njooni tusemezane asema Bwana. Kwa hiyo tumekubali kuja kusemezana na Bwana. Kuja kusemezana naye nini? Kwamba kuna mtembeo tunataka tutembee. Huyu mtu amelelewa na wazazi wake ni Wanyarukoro, huyu mtu amelelewa na wazazi wake ni Wafipa. Wanakuja kukaa pamoja, wamesoma shule tofauti. Huyu ni Senti Kayumba na huyu hapa ni shule za Senti. Kwa hiyo manake kila mahali wana tabia zao, wanakuja kuona huyu ana diploma, huyu hapa ana degree. Kwa hiyo manake hata uelewa ni tofauti. Huyu hapa ni mgambo, huyu hapa ni mwanajeshi, tabia zinapishana. Lakini leo hii wanakuja kukaa pamoja, wasipokubaliana kutembea pamoja, Biblia inatueleza, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja. Umepata wapi hiyo? Hapo Biblia inatueleza vizuri, kabla hujawekwa kwenye tumbo la mama Mungu alishakujua, na kabla hajakutoa, alipokutoa alikutakasa. Mungu anapokutoa alishajua utaendana na huyo ambaye unaenda kukaa naye. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema hawa watu wakipatana, Biblia inasema hivi, watu hawa wakikaa pamoja kwa umoja ni kama mafuta mazuri. Ule mstari wa tatu Biblia inasema hivi ya kwamba ndiko Bwana alikoamuru baraka, na sisi tunasadiki ya kwamba penye umoja pana nguvu. Watu sio kila wanaokaa pamoja ni wana umoja. Sio nyie mlivyokaa hapa pamoja haimaanishi mna umoja. Biblia kuna tofauti ya kukaa pamoja na kuna tofauti ya umoja, na ndio maana ikatufafanulia jinsi gani ilivyo vema ndugu wakae pamoja na kwa umoja. Kwa hiyo ni tofauti, angesema tu wakae pamoja, kama hapo wamekaa pamoja, lakini na kila mtu ana njia yake anayotaka kuendea. Maandiko yanapotueleza kwamba wakae pamoja kwa umoja, kuna vitu mtapanga kimkakati, kama wewe na mwenzi wako, kama wewe na huyo mtarajiwa, kama wewe na huyo mwenzi, kuna vitu vya kimkakati lazima mkae pamoja, mkubaliane kwa umoja, na ili mkishakubaliana kwa umoja, ndipo mbaraka wa Bwana unapoachilia. Anasema ndiko Bwana alikoamuru baraka. Bwana ameamuru baraka wapi? Watu wanapokaa pamoja kwa umoja, hawa ndugu wakikaa pamoja, na ndipo wanaweza kutembea pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wakishakaa pamoja kwa umoja, Mungu akishaamuru baraka, kesho mkinunua kiwanja hamtagombana kwa sababu mlikaa pamoja na mkanuia pamoja. Kesho mtoto hamtagombana alelewe na baba au alelewe na mama, kwa sababu mlikaa pamoja kwa umoja kwamba tuzae mtoto mwingine, kwamba mlikaa kwa pamoja kwa umoja kwamba tufungue genge la viazi. Kwa hiyo manake pamoja kwa umoja wote mtakuwa mnaomba, kama baba anaombea genge na mama ataombea genge. Msipokaa pamoja kwa umoja, baba akiwa anaombea genge, mama atakuwa na laani genge. Baba akiwa anaombea duka, mama atakuwa na laani duka, kwa sababu hamjakaa pamoja mkatembea. Na kama hamtembei pamoja, maandiko yanasema hivi, wanaotembea pamoja ndiko Bwana alikoamuru baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa sentensi nyepesi, kwa wasiotembea pamoja, baraka za Mungu haziko pamoja nao. Sio mimi nimesema, ni Biblia imetueleza. Kwa wale ambao hawatembei pamoja, baraka za Mungu ni ngumu sana. Na ndio maana hata ukidhulumiwa huko huwezi ukaleta ndani ya nyumba, kwa sababu lazima unyamaze, kwa sababu ukija kulalamika kwamba fulani kanidhulumu, kakudhulumu nini? Nilikuwa kuna shamba langu, hilo shamba ulikuwa na nani? Hilo shamba moto utawaka. Kwa shambani moto utawaka, na nyumbani moto utawaka. Kwa hiyo maana unakubali bora kwa shambani kwake motoni kuwe huku nyumbani kuwe shwari. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Sasa msikilize mtu wa Mungu, maandiko yanatueleza hivi ya kwamba kabla tujaingia tumboni mwa mama, Mungu alishatujua nani tutakao waoa, nani watakao waoa. Maandiko yalishatueleza, na Mungu anajua ni watoto wangapi utakao kuwa nao. Kitu gani Mungu anachotaka? Biblia inatueleza vizuri. Hawa watu wakikaa pamoja kwa umoja, wakishakubali kukaa pamoja kwa umoja, na 500, baba akileta 500, unapata shilingi ngapi? 1000. Sasa ashumu baba aleti 500, mama aleti 500, hiyo nyumba itatembeaje? So mimi nimesema baba anataka mtoto apelekwe international, mama anataka apelekwe kindergarten wapi huko St. Kayumba. Nyumba itawaka moto. Baba anataka mwanae akasali Roma, mama anataka akasali Lutheran. Shauri zenu. Sio mimi nimesema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Lazima watu wakubaliane, wakae pamoja. Na ndio maana hata wakati mwingine watoto hawajui wafuate dini ipi. Baba akisafiri wanaenda Lutheran, baba akirudi wanaenda Roma. Mtembeo umegoma. Sasa kama mtembeo umegoma, ashukuriwe Mungu. Hata kama moto umewaka, Mungu wetu anasema, Biblia inasema hivi, ndiko Bwana alikoamuru baraka. Baraka za Bwana hazichangamani na mateso. Usisahau Methali 10:22. Kama baraka za Mungu hazichangamani na mateso, Mungu ameshasema hivi, je, hawa watu wawili, Amosi 3:3, wanaweza wakatembea njia moja wasipopatana? Haiwezekani. Kwa hiyo lazima wakubaliane, wapatane. Lazima wakubaliane kwamba sisi hatujengi bingwa, tutajengea mkundi. Lazima wakubaliane. Bila hivyo, baba ukilazimisha, mambo yatakuwa mvururu huko ndani ya nyumba, shida zitakuwepo. Kwa hiyo kuna makubaliano yakishindikana, ndio maana tunataka sala na dua. Biblia inatuambia kabla ya mambo yote tunataka sala na dua. Kuna vitu vingine tushavikosea, lakini kwa Mungu bado tuna nafasi, maana ametuambia ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo sisi katika lengo la kuomba haya mahusiano katika ndoa ambazo ziko ICU na wakati uchumba mwingine unakaribia kuvunjika, neno la Bwana linasema kabla sijakuweka tumboni mwa mama na kujua, na nilipokutoa na nilikutakasa. Nilishajua utaishi na nani mpaka kifo. Nilishajua utazaa watoto wangapi. Nilishajua utakuwa na uchumi wa kiasi gani. Ni Mungu alishajua. Kama mkitembea pamoja ndipo itakuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati nawafundisha, nilipopewa bahati ya somo la uwakili, niliwaambia hivi, kama baba ana duka au mama ana duka na genge, mama anatoa hela gengeni, analeta sadaka kanisani. Baba anaenda hapo hapo gengeni, anatoa hela, anapeleka baa, anaenda kunywea bia. Ukiomba Mungu abariki, anabariki kwa mtindo gani? Awaongezee ili huyu baba apate hela nyingi za bia, au aongezee au apate hela nyingi za kanisani? Sasa mtembeo utaendaje hapo? Shida itakuwa ni kubwa. Kwa sababu Mungu anajua tu ili duka nikiliongeza, huyu baba ataongeza na hawara mbele. Kwa unakuta maisha yamesimama. Sasa mbona mimi Mungu ajibu maombi yangu? Ah, pana shida hapa. Mpaka mtembee pamoja. Mkishatembea pamoja ndiko Bwana alikoamuru baraka. Ndicho hicho tunachokiomba. Kwa sababu kwa kweli na huwa tunaleta hoja, mama analeta hoja, baba analeta hoja. Kwa hiyo manake zile hoja zinawekwa kwenye zinafanywa mchakato. Zikishafanywa mchakato, atakayeshinda kwa hoja ndiko vitu vinaanza kufanyiwa kazi. Mimi naona tumpeleke St. Mary. Kwa kweli kwa St. Mary kwa mwaka huu tutalipa, ila kwa mwakani kulingana na kile kikoba hatutaweza kumsomesha. Kwa hiyo tumpeleke hapo nani hapo nani nauli mua hapo, basi tumpeleke hapo, kwa sababu mwaka huu tuna hii hela ya kikoba tuliyopata milioni 2, tutampeleka St. Mary. Mwakani hatuna hela ya kikoba, huyu mtoto atasomaje? Shida shule itakwama. Kwa hiyo mnakubaliana basi bora akienda hapo mtoto ukilipa 100,000 hata walimu na kusalimia, manake ni tajiri. Kwa hiyo tumpeleke hapo senti 8 hapo, wanapeleka. Ni watu wakikubaliana, lakini ukifanya ubishi, mimi nampeleka mwakani, unashangaa tena mtoto anatolewa St. Mary anapelekwa St. Kayumba. Imekuwaje? Baba anasema kama umeamua kumsomesha, mama anasema nitamsomesha. Kumbe yake ni ya kikoba ya mwaka huu, mwakani hana. Mwakani mama anaambiwa hela ya mtoto, baba ashasema mimi sitoi, nilishasema atasoma hapa. Unashangaa mtoto atolewa senti anapelekwa nini? Ni senti na noti au ni senti na nini? Bwana Yesu asifiwe. Watu utakuja kupata stroke bure, utakuja kupata msongo wa mawazo. Tukubaliane, wewe mimi na Mungu, Mimi na mwenzangu nguo zetu sisi twende Sabasaba. Usishindane na anaenda kutungwa dukani, mtalala njaa. Sasa kama nyie wote wawili mshahara wenu ni 300,000, huyu laki na nusu na laki na nusu, na kati laki hizo 300,000 ndio mwenzako amepata ile blausi, unataka kushindana naye? Utalala njaa. Nenda zako hapo nani Sabasaba, ukienda hapo na 50,000 unakuja na toyo umepakia nyuma nguo nyingi. Sasa unashindana na kati yule 300,000 amepata tu blouse bado sketi. Unataka ushindane naye. Na mimi ngoja niende, ameenda duka gani? Ameenda sijui nani lile pale. Na mimi nitaenda. Madeni kesho utakuja kukimbia mji. Madeni kesho utakuja. Leo hii utakuwa kumbe kiblouse umenunua, sketi umekopa. Kesho utakuja kukimbia mji. Watu wawili wanaweza kaenda njia moja sipopatana. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani Mungu anatueleza? Anataka hawa watu kwa sababu huyu anamjua tangu tumboni, wewe anakujua tangu tumboni, huyu alimtakasa tangu tumboni, wewe amekutakasa tangu tumboni. Kwa hiyo wote ni watakatifu mbele za Bwana, na kila mtu Mungu anapoleta wazo lake linaswi mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hajasema kwamba mwanaume ndio alitakaswa, mwanamke hakutakaswa. Hakusema kwamba mwanamke alitakaswa, mwanaume hakutakaswa. Wote tangu tumboni mwa mama Mungu anatujua. Kwa hiyo ni kazi yangu mimi na wewe kwamba kumwambia Mungu, huyu mtu naendaje naye? Huyu mtu nilikufundisha siku ya kwanza nikakwambia hivi, kila kitu duniani kina namna ya kuishi nacho, kila kitu kina elimu ya namna ya kuishi nacho, kwa sababu tabia za mbuzi hazifanani na za nguruwe. Huwezi ukasema kwa kuwa nimezoea kuishi na mbuzi ukasema utaweza kuishi na nguruwe. Tabia ya mbuzi na nguruwe havifanani. Kwa hiyo kila kiumbe kina namna ya kuishi. Kwa hiyo usije ukasema mimi bwana nilikuwa na kaka yangu, tulikuwa tunaelewana na kaka. Yule ni kaka yako, huyu ni mume. Ni vitu vile haviendani. Kwa hiyo maana yake kuna mtembeo wa kutembea na kaka na kuna mtembeo wa kutembea na mume. Usije ukafananisha, vitakushinda. Kanisa, Bwana asifiwe. Wana maombi, Bwana asifiwe. Wana maombi, Bwana asifiwe. Wana maombi, Bwana asifiwe. Sisi katika mtembeo Mungu aliyotujua tangu tumboni mwa mama, jioni ya leo kuna watu sasa, ngoja, kuna vitu viwili nataka nikueleze hapo haraka, tunataka tuombe. Kuna watu wana vibe la kuomba na mimi sitaki nikuzuie. Kuna elimu imefanya watu wakashindwa kutembea kwenye mtembeo ambao Mungu alitaka. Na usisahau kama shetani yupo, hataki watu wakae pamoja. Shetani huwa hataki watu wakae pamoja. Sasa shetani huwa hataki watu wakae pamoja, anaweza akamtumia mtu yeyote. Na ndio maana hata ukimuuliza mwinjilisti Batista au ukimuuliza Muta, wakati tunaombea wanafunzi hapa, unakuja kuambiwa tu shangazi yake ndo kamfunga, mjomba wake kamfunga, hataki asome. Shetani yuko kazini. Kwa hiyo kama shangazi alimfunga, kwa nini wasikufunge wewe usiolewe? Kwa nini wasikufunge wewe kila siku ugombane na mwenzako? Kwa nini wasikufunge wewe usiwe na hata na shilingi 100 mfukoni? Kwa nini wasikufunge wewe kila siku uwe mgonjwa? Kwa nini wasikufunge? Kwani una shida gani? Kwa hiyo unashangaa kila siku moto unawaka, kila siku moto unawaka. Baba wa moto, mama ni wa moto. Yaani shetani anasema hapa ni mbwai mbwai. Kwa Mungu kumbe sio namna hiyo. Isaya 66 mstari wa 2 B, na mtu huyo ndo nitakayemwangalia atetemekaye asikiapo neno langu. Kwa ukishajifanya hili neno nilishalisikia juzi, una hasara. Mungu anataka wale watu wanyenyekevu. Wewe ukishasema hii mbwai, hii mbwai, ndio maana kinafanya vinashindwa kutembea ule mtembeo. Biblia inatuambia hawa watu wanawezaje wakatembea? Lazima tutembee kwa lugha moja, kwa mawazo mamoja, kwamba hata kesho na kesho kutwa tuwe tumefanana. Watu wakija kusema ulipenda hapa, na kwa kweli hata mimi na mume wangu kweli tulichagua uwanja tunapapenda sana. Hii nyumba kwa kweli mimi na mume wangu tena tulikubaliana hivi vyumba vitatu viwe vikubwa namna hii. Kwa kweli huyu mtoto ni sisi na mume wangu tulikubaliana. Sasa mkisha shetani anakuja kuambia huyu ni wa zamani. Kama ni wa zamani, kwa nini alikuoa? Kama hajui, kwa nini alikuoa? Kwa nini ukubali kuolewa na asiyejua? Kwa nini usingemtafuta anayejua kama wewe? Shauri zenu. Kwa kila siku itakuwa kitimoto, yani sio kitimoto ya kula, yani kila siku itakuwa kikao. Kwa sababu gani? Unaenda kusema hadi kwa wazazi, huyu baba tumemwambia tumpeleke huyu mtoto shule hii, hataki. Huyu baba, yani mpaka Wazazi wakaingilie, wewe baba, tunataka upeleke mtoto shule. Hii ndoa sio ya ukoo, ndoa hii ni ya watu wawili. Jaribuni kuweka mtu watatu, mtaona itakavyowasumbua. Ndoa ni ya watu wawili. Kwa hiyo huyu atakwambia mwende hivi, huyu atakwambia mwende hivi, huyu atakwambia mwende hivi. Baba atakwambia huyu mwanangu alikuwa anashindia kuku, kama unataka kuku kabaki naye, ila kama amekuja kwangu atakula na makande. Ndio protocol za hapa. Vitu mtembeo. Hebu sema tena mtembeo. Hebu sema tena mtembeo. Hebu sema tena mtembeo. Na kuna watu wengine wanaingia kwenye mahusiano, wanapoanza safari hawako radhi kuachia ule mtembeo wao wa uandiko, hawako radhi kuachia zile tabia zao za usingo. Unapoingia kwenye bibi, yani ni vitu vipo kabisa, viko dhahiri. Kama hutaki mabadiliko kwenye mahusiano, sio wala kuolewa, ni kanuni. Ile aliyokuwa nayo akaoga single, anarudi saa 4 usiku, ndio ile anataka atembee nayo akiwa ameona kuolewa. Ile tabia ambayo alikuwa haulizwi anaporudi, haulizwi, anaweza akalala tabaa samaki samaki mpaka asubuhi, hakuna atakayemuuliza. Sasa hivi ameoa, akiulizwa hata haulizwi. Sasa kama uko mtaki ya nini ulitaka kuolewa? Umeruka ukuta ugane na nyoka. Kwa hiyo kuna vitu lazima ni mabadiliko, uwe unataka usitake. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukachukua tabia za shule za Mkuyuni ukazipeleka shule St. Mary. Utasema zote ni shule, lakini shule ya Mkuyuni na St. Mary tabia zifanana, japokuwa zote zinaitwa shule. Mzumbe vinakataa, ukijaribu kuvioanisha vinagoma, ukijaribu kuvioanisha vinagoma. Sasa mimi nitasema kwa sababu nishazoea kukaa Mzumbe, kama mimi kama unataka kubadilika, hiki kiti cha uchepe kishakushinda. Kwa sababu huku kuna mtembeo wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wasema mimi sibadiliki, mimi sibadiliki, mimi ni mninga. Wewe mninga ulikuwa mdogo, sasa hivi ni mkubwa. Ubadiliki mninga vipi? Mninga ukiwa mdogo ulikuwa mteke, sasa hivi umekuwa umekomaa. Sasa unasemaje ubadiliki wewe? Acheni kutupa maneno ambayo hayana nomino wala vitenzi vihusishi. Kwa sababu mabadiliko hiyo ni lazima. Ulikuwa kijana, ulikuwa mtoto unatambaa. Mimi sibadiliki, ulikuwa unatambaa, unaogeshwa. Siku hizi unaogeshwa. Sasa mbona unasema ubadiliki? Yaani vitu vina zamani ulikuwa unaweza kuruka huku na kule, unaweza ukaruka hapa kwenye hii fence ya madhabahu ukaruka. Sasa hivi unaweza kuruka. Alafu unasema mimi sibadiliki. Ubadiliki. Shauri zenu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Maombi yetu kwa Mungu, kama tunataka ndoa zetu zisimame na mahusiano yetu yafike kwenye uchumba na tuoe na tuolewe, tukubali kubadilika katika mfumo anaotaka Mungu. Sio ili mradi tukubadilike, tubadilike kwenye zile karakta ambazo Mungu ametupa. Kama hutaki kubadilika, kitakuwa ngumu sana, kitakuwa ngumu sana. Na sisi ombi letu, kwa sababu Mungu amesema hivi, hawa watu wakishakaa pamoja ndiko baraka zinapotumwa pale. Yaani baraka za Mungu zinashuka pale, kwa sababu tukishakubaliana sasa, mke wangu, naona sasa tutembee pamoja, wewe shati, mimi shati, wewe blouse, mimi shati, wewe sikonkiko, mimi moka. Yaani tunatembea namna hiyo. Sasa hivi sisi hatununui sikonkiko wala moka, sasa hivi tumnunulie huyu mtoto wetu. Tukishaanza kutembea hivyo, Biblia inasema ndiko Bwana alikoamuru baraka. Wewe mwenzangu endelea kuuza chumvi, mimi nitauza bamia. Yaani maana mnaanza mtembeo wa pamoja. Tumeshakubaliana. Mimi ni mwenzangu nitaenda kufundisha, wewe utakuwa machinga unatembeza vitu. Ni mtembeo mnakubaliana. Mwenzangu yuko umepataje? Mambo yamekuwa hivi. Ule mtembeo ndiko baraka, ndivyo wanapofanya. Waulizeni hata wazazi wetu wa zamani. Baba akienda kuchunga, mama ameenda kulima. Baba anarudisha ng'ombe, mama anarudisha mazao. Hao watu hawezi kulinganishwa kwenye uchumi. Sasa huyu amekaa tu vidole juu kama mtu wa taarabu, halafu anasema mimi maisha ni magumu. Hawataki kubadilika. Sisi kule kwetu hatufagii. Kule kwenu, hapa kwako. Kule ni kwenu, hapa ni kwako. Tofautisha, kule kwenu, hapa ni kwako. Kule kwetu hatufagii, hapa kwako je?
Halo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiko Mungu alikoamuru baraka, hawa watu waweza wakatembea pamoja. Na maombi yetu leo tulikubaliana, leo tuna nusu saa ya kuomba. Wanawake tumwambia Mungu, tunaomba utupe uwezo wa kubadilika. Utupe uwezo. Kuna watu wengine ni wabishi wa maisha ya kijijini, analeta mjini. Na kati maisha ya kijijini 2000 watu wanakula asubuhi, mchana na jioni, mjini na Goma. So mbona wakati tukiwa kijijini nilikuwa nakupaka 2000 na change naikuta. Alafu ana apply hapa mjini. Alafu siku hizi unaonekana umebadilika. Mbona hapa mjini nikikupaga 2000 sikuti change, alafu chakula cha jioni sikuti. Mfumo umeshabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Mfumo ulishabadilika. Mfumo ulishabadilika. Kama mfumo ulishabadilika, na sisi tunataka tubadilike. Hatuna budi. Hatuna budi, lazima tubadilike. Huo unataka utaki. Na kama hutaki kubadilika, utateseka kujiua wewe kesho ni mbaya. Kwa sababu utaona maisha yamekuia magumu, kwa sababu kile unachokifanya utaona hakiendi, hakiendi, kwa sababu kwanza baraka za Mungu haziko na wewe, kwa sababu mbaraka wa Bwana upo kwa wanaopatana. Sasa kama mpatani, baraka wa kwanza wa Mungu hauko na nyie. Mbili, huku shetani atawagonganisha vichwa mpaka mtawagonganisha vichwa kuanzia mchana, kasheshe ishaendelea. Yaani shetani hawapi pumzi, hawapi, kwa sababu shetani anajua hawa watu wakishakubaliana wanasema Bwana bariki kazi za mikono yetu, Bwana bariki kazi za mikono. Sasa Bwana anabarikije kazi za mikono? Mke anafanya vitu mume hajui, mume anafanya vitu mke hajui. Alafu unasema ni mamoja, mamoja, umekaa pamoja. Sio mimi nimesema, niache mtoto mwenzenu. Ni maombi ambayo tunayoomba kwa Mungu kwamba ili mbaraka wa Bwana uwe pamoja nasi. Kwenye kitabu cha Hesabu inasemaje? Huwezi kumlaani aliyebarikiwa na Bwana. Kwa hiyo sisi ambao tunatembea na Bwana, ambao tumekubaliana kwenye mtembeo, mbaraka uko na sisi. Kama tunataka kubarikiwa, kama tunataka kubarikiwa, kwa hiyo utakuta hata watu wamekaa kwenye maombi, wanaomba Mungu, naomba ukanibariki, anaomba naomba ukanibariki, kumbe anafanya vitu vya siri, analeta hata sadaka za siri kwenye vile miradi anayofanya kwa siri, mume wake ajui, mke wake ajui, na utakwama tu. Mimi sio nabii, ila utakwama kwa sababu baraka wa Bwana unagoma. Na kama utakwama, siku mwenzi wako akijua, moto wako utakaowaka, utanipigia simu. Kumbe wewe unaweza ukafanya vitu kama hivi, halafu niambii, unaniona mimi kama mfuko wa nyuma, moto unawaka. So mimi nimesema, tulisema hivi tunaombea mahusiano. Kama tunaombea mahusiano, ngoja tukupe vidonge vyenu tukitema. Kwa hiyo kama unataka kuolewa, uko tayari kubadilika. Mimi kwa kweli hata nikipata ujauzito, sitaki tumbo langu liwe kubwa kama la mama nani, mama Habijawa. Yesu. Mungu anasema sasa utasubiri, utakaa hivyo hivyo flat, tumbo na mgongo vitakaa sawa. Mimi sitaki mtumbo kama ule, mimi sitaki haka. Nataka tu kitumbo simple. Na niruhusu niseme, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, kama hatutaki kufanya hayo mabadiliko, mabadiliko yaliyo ndani ya mfumo wa Mungu ndio hayo tunayosemea, ili mbaraka wa Bwana uwepo. Mbaraka wa Mungu kisha kuwepo pamoja nasi, maanake tunatoka utukufu kwenda utukufu. Watatuona tunainuka kila siku viwango kwa viwango. Wakijaribu kutuzuia, wanaambia watu hawa hawagusu, wamebarikiwa na Bwana. Wakijaribu kugusa watoto, wanaambia hawagusu, wamebarikiwa na Bwana. Wakienda kule shamba wapeleke madumadu, parare na tunutu, wanaambia hivi havigusu, vimebarikiwa na Bwana. Wakitaka kuja kugusa afya zenu, wanaambia hawa watu hawagusu, wamebarikiwa na Bwana. Wakitaka kuja kugusa wazo lenu la ujenzi, wanaambia ili wazo haligusu, lilishabarikiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo ule mbaraka wa Bwana unatuhakikishia uhakika wa ulinzi. Kwa hiyo tunapotembea kwenye ulinzi tunajua kwamba hata sisi Tukianika nguo zetu pale, hata mtu akija kuzinyemelea aseme ngoja niichukue nikaifunge mafundo, anga hii nguo haigusu, ilishabarikiwa na Bwana. Haleluya, haleluya. Watakapokuwa tumepita mahali anasema hivi vinajifanya vinapendana kama kumbikumbi, ngoja tuchukue unyayo. Wakigusa unyayo, hajasoma Biblia vizuri. Biblia inatuambiaje? Bwana ametutangulia. Kwa hiyo Yesu anapokanyaga, sisi tunakanyaga juu yake, tunakanyaga juu yake. Wakija kuchukua unyayo, wamechukua wa Yesu, cha moto watakiona. Pale sisi tulipokaa, anasema alikaa kiti hiki, haya nachukua hapa sehemu ya makalio, wanakuta Yesu ndo alikaa. Moto unamwakia moto, kwa sababu Mungu ametutangulia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametutangulia, kwa sababu ni vitu tumekubaliana. Wakisema ngoja tuwafuate watoto wao huko mashuleni tukawafanya wakapate zero. Wakifika kwenye dawati wanasema hivi, huyu mtoto huyu amebarikiwa na Bwana. Wakienda kuenda huko wakaguse kwenye matokeo huko, walimu wanaposahisha wanasema huyu mtoto amebarikiwa na Bwana. Anasema ngoja tutaenda kwenye tranka lake tutaleta vurugu. Anasema hili tranka lilishabarikiwa na Bwana. Kwa hiyo ndipo kinatokea kile kizungumkuti, kila shetani anapozunguka anakuta tumebarikiwa, kwa sababu tuna nia mamoja. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawasawa na mtu anasema mimi nataka niwe tajiri, lakini sitaki watu wanijue. Kaa pembeni, endelea kuuza miogo. Mimi nataka niwe na nyumba nzuri, lakini watu wasijue. Yaani kuna vitu vingine havifichiki. Mathayo 5 imeeleza nyumba ikijengwa juu ya mlima haiwezi kustirika, haiwezekani. Kwa hiyo ili watu wajue Bwana amekugusa, kila mtu, yani watu wanasema jamani, kwa kweli siku hizi kabadilika, siku hizi anaunyuka pamba, siku hizi mwenzetu kajenga, siku hizi mwenzetu ana usafiri, siku hizi watoto wake kahamisha. Lazima ijulikane, huwezi ukaficha hivyo vitu. Mungu akishaanza kukuinua hawezi ukaficha, na watu wakikugusa wanakuta hivi vimebarikiwa, wakigusa huku vimebarikiwa, wakigusa huku vimebarikiwa, wakigusa ule uchumba wako ambapo uko tayari kwenda kwa ajili ya kuolewa, wakisema ngoja tuuvuruge, sema huu uchumba ulishabarikiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakigusa sema hili tumbo ngoja tuharibu hii mimba ikiwa hata kutumba, huyu mtoto alishabarikiwa na Bwana, kwa sababu huyu mtoto kabla sijamweka nalimjua, na ninapojiandaa kumtoa nimemtakasa, ni kuhani wangu. Haleluya. Wana mabadiliko. Haleluya. Wana mabadiliko. Haleluya. Tunataka tumwambie Mungu, Mungu uliye hai, kwanza tunahitaji kubadilika, abadilishe mindset zetu, abadilishe ambayo sio kusudi la Bwana. Yaani maana yake asituletee mamluki. Kama tumeoa na kuolewa, Mungu akaweka ule uwepo wake aliokusudia, kwa sababu anasema hivi, Bwana Mungu akasema si vema. Kwa hiyo kama Mungu ameona si vema, katika Mwanzo 1:31, tazama kila alichokifanya ni chema sana. Kwa hiyo maana yake kaumba mke na mume wakawe wema sana. Watu wakiona hivi wamtukuze Mungu wetu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame.
Siku zote.
Siku zote niwe karibu nawe.
Hii ni fursa ambayo umetupa. Kuna mambo mengi hayaendi, kuna mambo mengi hayaendi. Kuna wakati tumefika tumechukia kuona kuolewa. Kuna wakati mwingine wenzi wetu wameumwa tukasema bora pitiliza kafie mbali. Maana kuna vitu tumeshindwa kutembea kwa mtembeo mmoja. Yuko mtu ambaye anamwambia Mungu jioni ya leo, Bwana, nimesikia neno lako ya kwamba unaweza kufanya marekebisho na ukatufanya tukatembea pamoja, ukatufanya tutembee pamoja, ili ya kwamba baraka zako ulizoziamuru ziwe pamoja nasi, baraka zako ulizoziamuru ziwe pamoja nasi. Baba, kwa jina la Yesu, kuna mtu anapaza sauti, kuna mtu analizwa na ujane, kuna mtu analizwa na mume wake, kuna mtu analizwa na mke wake, kuna mtu analizwa na ugane, kuna mtu analizwa na watoto wanalia, e Bwana, nami niko hapa kwa zamu yangu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu ninalitia jina lako e Bwana. Tunazama humo moyoni, tunazama humo moyoni, e Bwana ukasikie, e Bwana ukasikie, watu wako wanapaza sauti. Sijasikia mtu anamwambia Bwana, sijasikia mtu anamwambia Bwana ya kwamba Bwana, nimefika mahali nimeona magonjwa ya siri yamenishika, nimeona magonjwa ya siri yamemshika mwenzangu, nimeona e Bwana, nami nimekuja kwenye msalaba, nimekuja kwenye msalaba, nimekuja kwenye msalaba. Ni kweli mali tumezikuta, tutaziacha, zisitutenganishe na watoto wetu, zisitutenganishe na wenzi wetu. Baba, kwa damu ya Yesu, Baba, kwa damu ya Yesu, manyumba tumeyakuta, mashamba tumeyakuta, e Bwana majeshi, nayo tutayaacha. Magari tumeyakuta, yasitufarakanishe e Bwana, yasitufarakanishe kuta visitoa kwa ajili ya huyu binti, ninaomba kwa ajili ya huyu kaka, ninaomba kwa ajili ya huyu baba, ukamfute machozi. Biblia inatuambia Ufunuo 21, maandiko yanatuweka wazi, mahali ulipo wewe hakuna machozi. Ninaipaza Bwana, magonjwa yamemchosha huyu, analia Bwana, ni kama maisha yao hayawaelewi. Anasema hivi, kabla sijaoa nilikuwa na maisha mazuri kuliko sasa, kabla sijaolewa nilikuwa na maisha mazuri kuliko sasa. Hizo ni mbinu za shetani, hizo ni mbinu za shetani. Bwana tupe kutembea pamoja, Bwana tupe kutembea pamoja. Tunang'oa kila mawazo ya kipepo, tunang'oa kila mawazo ya kishetani, tunang'oa kila mawazo ya kipepo, ule uchumba sugu huko walikotufungia na mikatale, kwamba uchumi wetu kila siku tunafanya kazi usiku na mchana, tunashindwa kutembea. Tukishafika mwisho wa mwezi tukipata mshahara, leo hii mpaka tunauliza watoto wetu watarisi dini gani, watarisi mali za nani? E Bwana Mungu wa rehema, Baba, kwa damu ya Yesu, karibu na wewe, karibu na wewe, ukatusaidie, maana ujane utatufanya tufanye dhambi, maana ugane utatufanya tufanye dhambi. Tusaidie Bwana, tuondolee mamruki, tuondolee mamruki wanaokuja kwa kulaghai kwamba wataoa, kumbe sio lengo lao. E Bwana, wako waliotuma, e Mungu wa rehema, moto wa Bwana upenye moyoni, moto wa Bwana upenye moyoni. Kila wazo la kipepo tunaliunguza, kila wazo la kipepo tunaliunguza, kila wazo la kipepo tunaliunguza, kila wazo la kipepo e Bwana, la kusema ya kwamba hata kila mtu akitembea kivyake vyake hakuna shida. E Bwana, umetufanya mwili mmoja. E Bwana, jioni ya leo Baba ukasema si vyema, tazama hawa wamezuiwa na ndugu na jamaa wenye roho mbaya za kipepo, lakini jioni ya leo moto wa Bwana upite, ukararue mavazi, ukararue mavazi ya magonjwa, ukararue mavazi ya chuki na sanamu tulilovalishwa. Watu wakituona wanatukataa, watu wakituona wanatuchukia bila sababu. E Bwana, ili kwamba wasioe, ili kwamba wasiolewe, vijana hawa, vijana hawa, Mungu wa rehema, moto wa Bwana kwenye vyumba vya ndani kuliko fichwa, kwenye vyumba vya ndani kuliko fichwa, tunautuma moto wa Bwana. Ni kweli shetani ametufungia mbali, maombi hayana umbali, maombi hayana Panda, tunatuma moto njia panda. Ni kweli wametufungia kwenye dari ya kwao, ya nyumba za kwao. Moto wa Bwana tunatuma moto huko. Oh Bwana, ule upendo ukaachiliwe tena, ule upendo wa Kristo wa msalabani, wa kulifia kanisa, akatuwekea na sisi kupendana kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu. Huko walikotuficha kwenye bahari, kwenye vina vya bahari, wakafunga mafungo, wakasema ya kwamba hawataweza kututoa, lakini Bwana umenyosha mkono, mkono wako umenyoshwa kututoa huko Bwana. Walituficha jangwani, wakasema huku jangwani hakuna atakayemtoa, katika jina la Yesu. Wakaribu uchumi wetu, wakaribu mahusiano yetu, wakaribu maelewano. Oh Bwana, umesema ya kwamba kwenye Wagalatia 5:7 mlikuwa mnapiga mbio vizuri, kwenye uchumba mlikuwa mnaongeleshana vizuri, kwenye ndoa matusi yametoka wapi? Kwenye ndoa matusi yametoka wapi? Kwenye uchumba mlikuwa mnashirikishana kwa kila kitu, kwenye ndoa uwizi umetoka wapi? Moto wa Bwana tunautuma kwa kila kabila, moto wa Bwana tunautuma kwa kila kabila katika jina la Yesu. Hili ndilo lango kuu, hili ndilo lango kuu la dayosisi hii. Moto wa Bwana tunautuma, moto wa Bwana, yale mawazo ya mficho, yale maendeleo ya mficho, yale maendeleo ya mficho, yale malezi ya mficho. Bwana, ukatupe mbinu, ukatupe kuelewana, tutembee pamoja, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka hata hao wanafuatilia, alikoamuru baraka hata hao wanafuatilia kwa njia ya mtandao, ndiko Bwana alikoamuru baraka. Ndugu wakae pamoja kwa umoja, ndugu wakae pamoja kwa umoja, ndiko Bwana alikoamuru baraka, ndiko Bwana alikoamuru baraka, ndiko Bwana alikoamuru baraka. Huko ulipokaa, hata kama ni kijiweni, sikia neno la Bwana, ndiko Bwana alikoamuru baraka. Hata kama uko baa, sikia neno la Bwana, ndiko Bwana alikoamuru baraka. Hata kama upo gesti, sikia neno la Bwana, ndiko Bwana alikoamuru baraka, ndiko Bwana alikoamuru baraka. Mahali gani watu wanakokaa pamoja kwa umoja, watu wanakokaa pamoja kwa umoja, maendeleo ya roho, maendeleo ya mwili, maendeleo ya nafsi, ndiko Bwana alikoamuru baraka. Ukasikia tena kwa jina la Bwana. Maombi hayana umbali, maombi hayana umbali. Moto wa Bwana, moto wa Bwana ni karibu na wewe Bwana, ni karibu na wewe Bwana. Tazama Bwana, umetujalia kufika uzee mwema, tumefika uzee mwema Baba. Tulikuwa tunaomba na watoto wetu wakafikia uzee mwema kwenye mahusiano yao, tunaomba na watoto wetu wakafikia uzee mwema kwenye mahusiano yao, kama Baba ulivyotujalia sisi wazee, tumepita milima na mabonde tukafika uzee mwema na wake zetu ambao sasa ni wabibi na waume zetu ambao sasa ni wababu. Bwana, uliwavisha kwenye milima na mabonde wakafika uzee mwema, ukawape na watoto wao kufikia uzee mwema, ukawape na watoto wao kufikia uzee mwema, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Huko walikofunga wakasema watasoma, wataolewa. Huko walikofunga wakasema wataolewa, hawatadumu kwenye ndoa zao. Moto wa Bwana, tumesema hivi, Bwana umetukumbuka, Bwana umetukumbuka, Bwana umetukumbuka, Bwana umetukumbuka, Bwana umetukumbuka. Kabla hujatuweka kwenye matumbo ya mama zetu, umetukumbuka, unatujua vizuri Baba. Kwa damu ya Yesu tufute machozi. Bwana, yameloana foronya la kitanda chetu, yameloana machozi. Bwana, tumechoshwa na ujane, tumechoshwa na ujane, tumechoshwa na ugane. Bwana, tuliofikia muda wa kuona kuolewa, tunaulizwa tunasema bado tupo, kumbe ni roho ya giza. Kwa damu ya Yesu, roho ya utasa itoke, roho ya utasa itoke, roho ya magonjwa itoke, roho ya magonjwa. Maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, maana ndiko.
Bwana, na ambazo hazichangamani na utasa, baraka ambazo hazichangamani na magonjwa, baraka ambazo hazichangamani na kufilisika, baraka ambazo hazichangamani kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu havichangamani. Moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, jioni ya leo, Alhamisi ya pekee ya kufunguliwa malango ya uchumba, malango ya ndoa yetu, tunapaka damu ya Yesu, tunapaka damu ya Yesu. Wao walipaka tunguli, wao walifunga tunguli, sisi jioni ya leo tunapaka damu ya Yesu, tunapaka damu, uzima wa akili, uzima wa afya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Watu wawili hawa hawawezi kutembea pamoja. Baraka zako Bwana, baraka zako Bwana ukaziamuru jioni ya leo kufunga kwetu Bwana, huku mlimani Bwana kukakuletea faida kwa damu ya Yesu. Kwenye hili lango tunaomba, kwenye hili lango tunaomba, kwenye hili lango tunaomba. Sikio lako si zito lishindwe kutusikia jioni ya leo. Sikio lako si zito lishindwe kutusikia. Mkono wako haujapungua ushindwe kutusaidia Baba, kwa damu ya Yesu. Msikilize huyu baba, msikilize huyu mama, msikilize huyu kaka, msikilize huyu dada, msikilize huyu babu, msikilize huyu bibi, msikilize huyu mtoto, kwa damu ya Yesu. Nasema hivi, kwa damu ya Yesu. Wao wanasema tumezeeka, Bwana anasema hatujazeeka. Wao wanasema tutazaa, Bwana unasema tutapakata watoto. Wao wanasema tuna sura mbaya, Bwana unasema tuna sura nzuri. Wao wanasema hatuna elimu, Bwana unasema tunayo elimu. Bwana tunakuomba kwa damu ya Yesu ukafanye kitu jioni ya leo, tusionekane tulipaza sauti bure kama wapiga kelele, kama wapiga kelele waliolewa. E Bwana, kafungue matumbo yetu yakapokee wana, kafungue matumbo yetu hapo walipoziba hiyo njia ya uzazi iliyozibwa tunaifungua kwa damu ya Yesu. E Bwana, kwa hao walioolewa, hiyo njia iliyozibwa, huo mlango wa kuona kuolewa uliofungwa tunaufungua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu itembee kama maji ya mto Frati. Damu ya Yesu itembee kama maji ya mto Frati katika jina la Yesu. Nasema hivi, shetani huna makao. Watu hawa Bwana amewachilia, watu hawa amewachilia. Wenye imani huko kwenye mtandao, Bwana amewachilia, Bwana amewachilia, Bwana amewachilia, Bwana amewachilia, Bwana amewachilia. Kuna mtu anamwambia Mungu, kuna mtu anamwambia Mungu, kuna mtu anamwambia Mungu, kuna mtu anamwambia Mungu, anamweleza yaliyostirika ndani ya moyo wake, anamweleza yaliyostirika ndani ya moyo wake. Kwa kweli Bwana, nimechoka maneno ya mawifi wa kusema kwamba kaka yetu amepata hasara. Tumechoka maneno ya madada zetu wanasema kaka yetu amepata hasara. Fanya kitu, ana hizi za maombi, fanya kitu e Bwana, maana amesema mahusiano haya tuyarudie tena, na sisi Bwana kwa moyo wa utii tumeyarudia tena, tumeyarudia tena maombi haya tumeyarudia tena. Tunajua kwako iko njia, sisi njia zimekwama, njia zimekwisha, kwako iko njia, kwako iko njia, kwako iko njia, kwako iko njia. Huko walikotunenea kwamba hatutaolewa, hilo neno liwarudi wenyewe. Huko walikotunenea kwamba tutasalia nyumbani, hilo neno liwarudie wenyewe. Bwana ametukumbuka, Bwana ametukumbuka, Bwana ametukumbuka. Hayo maneno waliotunenea kwamba tutakuwa watu wa kuchezewa, hayo maneno yawarudie wenyewe. Bwana anatuheshimu, Bwana anatuheshimu, Bwana anatuheshimu kwa damu ya Yesu. Bwana anatuheshimu, Bwana Kuheshimu katika jina la Yesu. Kuna huyu Bwana amekwama juu cha kuomba, machozi yanamtiririka. Kuna huyu Bwana amekwama juu, anasikia uchungu, moyo wake unawaka moto, moyo wake unawaka moto. Anasema Bwana ulinionyesha mume, anasema Bwana ulinionyesha mke, nikakaa naye muda kidogo ukamtwaa. Anasema Bwana ulinionyesha mtoto, nikakaa naye kidogo, sikuchukua hata shilingi 100 yake, ukamtwaa. Bwana una majibu ya kumjibu huyu mtu, una majibu. Ulinionyesha mchumba akanichumbia, akaleta hadi pete, akaleta hadi mahari kwenye ndoa akadisapia. Bwana anasema ulinionyesha upendo, upendo wa mahusiano. Bwana nikaangukia pabaya. Neema yako inahitajika. Watu hawa wasije wakashuka kiroho, watu hawa wasije wakadumaa kiroho, watu hawa wasije wakashuka kiroho, watu hawa wasije wakadumaa kiroho. Bwana pokea sifa. Kuna mtu anamwambia Mungu asante. Kuna mtu anamwambia Mungu asante kwa kufungua njia. Kuna mtu anamwambia Mungu asante kwa kufungua njia. Kuna mtu anamwambia Mungu asante kwa kufungua njia. Yuko wapi huyu binti anamwambia Mungu asante kwa kufungua njia? Yuko wapi huyu mzee anayemwambia Mungu asante kwa kufungua njia? Yuko wapi huyu mzazi? Huyu mzazi anamwambia Mungu asante kwa kufungua njia. Kwa kweli umefungua njia. Kwa kweli Bwana umefungua njia. Kwa kweli Bwana umefungua njia. Yuko wapi huyo mtu anamwambia Mungu asante umefungua njia, asante umefungua njia, asante umefungua njia, asante umefungua njia, asante umefungua njia. Jioni ya leo Bwana, watu tukawasikie Jumapili anasema kwa kweli Mungu mwenye ishara na maajabu umetufanyia na sisi ishara. Tunayo shukurani ya pekee kwenye madhabahu, tunayo shukurani ya pekee kwa sababu Bwana umetupa uelewa wa kutosha. Asante kwa kutuponya mioyo, asante kwa kuponya nafsi zetu zilizoumiwa na kujeruhiwa. Asante kwa kutusaidia, asante kwa kutusaidia katika jina la Yesu. Mungu tunakushukuru, tunajua unatusikia. Mungu Bwana, kufuta machozi na kitambaa yatosha. Ni zamu yako nawe tufute machozi. Kufarijiwa na watu yatosha. Ni zamu yako nawe Bwana kutufariji. Kutiwa moyo na watu yatosha. Ni zamu yako Bwana kututia moyo. Kushauriwa na watu juu ya mahusiano yetu yatosha. Ni zamu yako kutupa ushauri. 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 Kushauriwa juu ya ujane wetu na watu yatosha. Ni zamu yako kutupa ushauri. Ni Bwana tunachokusihi, tunachokuomba Bwana, hakuna lisilowezekana kwako. Bwana, hakuna lisilowezekana. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Na kusubiria umwambie Mungu asante. Huku unasimama taratibu kwa miguu yako, unamwambia Mungu asante. Mwambie Mungu asante, najua unanisikia. Mwambie Mungu asante, najua unanisikia. Mwambie Mungu asante, najua unanisikia. Umejibu kuliko ninavyoomba. Umenijibu kuliko ninavyoamini. Umenijibu kuliko ninavyokiri. Umenijibu kuliko nilivyosikia. Mwambie tu Mungu asante ya kwamba na mimi zamu yangu ya kucheka, ni zamu yangu na mimi kucheka, ni zamu yangu na mimi kufurahia haya mahusiano, ni zamu yangu, ni zamu ya watoto wangu kufurahia haya mahusiano. Mwambie Mungu asante. Na kusubiri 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 mwambie Mungu asante ya kwamba amesikia. Ya kwamba Mungu amesikia. Ya kwamba Mungu amesikia. Ya kwamba Mungu amesikia. Ukimwambia Mungu asante, manake amekujibu maombi. Umeamini ya kwamba amejibu. Umeamini ya kwamba amejibu. Mwambie Mungu asante. Asante Mungu uliye hai. Lango hili liendelee kulitegemeza. Liwe ni lango la baraka. Watu wako wakija wapokee na kuzidi. Liwe ni lango. Asimame msaidizi wa askofu, asimame mchungaji, asimame parishweka, wasimame wainjilisti. Bwana, Wasimame watumishi ambao wanajitegemea kwa majina yao. E Bwana, wakawe majibu kwa watu hawa, wakawe majibu kwa watu hawa. E Mungu, tuna moyo wa shukrani kwamba mahusiano yetu yamepona, mahusiano yetu yamepona, yamepona kuliko tunavyoamini, yamepona kuliko tulivyosadiki, na ya kwamba tutatembea na wenzi wetu pamoja kwa umoja, ili baraka zako Mungu ziambatane na sisi. E Bwana, ukatusikie kwa utukufu wa jina lako. Amen. Pokea baraka za Bwana. Bwana Mungu awabariki na awalinde. Bwana awaangazie nuru ya uso wake na awafadhili. Bwana awainulie uso wake na awape amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.